Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Simba Day ya Mbosso. Kwa hiyo Mbosso ametimiza ndoto yake na Mbosso amepata ithibati hii leo ya kuwa msanii mkubwa Tanzania. Ili uwe msanii mkubwa Tanzania ni lazima uimbe Simba Day. Ukitoka kwenye Simba Day sasa ndio unaweza kwenda kuimba kwenye matamasha mengine, na wasanii wakubwa wanaanzia Simba Day ndio wanasambaa kwenda kwenye matamasha mengine. Mbosso sasa ruksa kwenda sehemu nyingine yoyote kuimba, lakini mwakani tukimhitaji atarejea tena kwenye Simba Day kwa sababu performance aliyoifanya leo ni ya kiwango cha hali ya juu sana.
Unaona ikienda kulipwa?
Licha ya wewe kumsifia hivyo, lakini upande wa pili wanasema ubunifu aliofanya ule umekuwa tamasha la misukule au mazombi.
Mimi nimefurahi wameangalia. Mimi nimefurahi wameangalia.
Kumbe walikuwa wanafuatilia.
Mimi nimefurahi wameangalia. Yaani hilo tu peke yake wewe Mbosso sana wanatufuatilia. Kama saba. Mimi na post hizi. Mimi mwenye tamasha. Mimi mwenye tamasha. Mpaka sasa hivi nina post hizi mbili tu. Sasa kuna watu wanaposti Simba Day.
Semaji, kitu kikubwa ni mchezo ambao umechezwa. Stori kubwa imekuwa ni Nabi Kamara. Wengine wanasema Lock, The Rock, jina unaliweza kulitamka vizuri kabisa. Wengine wanasema Mligo. Wewe kwako ni nani amekupa surprise?
Kwanza Mligo kushine leo ni ushindi mkubwa sana kwa Anthony Mligo. Nafasi anayocheza Anthony Mligo, ametoka mchezaji mkubwa sana ambaye pressure inakuwa ni kubwa kwa sababu watu wanataka kuona mmemwachia huyu, mmemchukua huyu, mmeangalia kitu gani? Mungu si Asumani. Ndani ya mechi moja tu wana Simba wote wamepata majibu kwa nini tuliamua kufanya maamuzi yale. Kuna watu hawakuelewa, kuna watu hawakufikiria kama ingeweza kutokea, lakini kila mtu sasa amejua kwa nini Simba tuliweza kuachana na mchezaji ambaye amedumu kwenye nafasi ile kwa muda mrefu na kuamua kuleta mchezaji mwingine mpya. Kiwango ambacho amekionyesha Anthony Mligo pamoja na presha kubwa aliyoko nayo, lakini ameweza kutawala, ameweza kufanya vizuri. Anafika, anachukua mali, alafu ana control ya hali ya juu kama sumaku, yani mpira ukija unatulia kama umeangushwa kwenye maji. Huyo ni Anthony Mligo, na hii ndio mechi tu ya kwanza tunakoelekea huko Anthony Mligo. Sasa hii ndio muone ya kwamba viongozi wa Simba wana jicho kubwa, viongozi wa Simba wana upeo mpana kwenye masuala ya usajili, na ndio maana tukaamua kumchukua Anthony Mligo. Amefanya kazi yake ipasavyo. Nabi Kamara ni mchezaji mwenye vitu vingi mguuni na mchezaji mwenye uwezo wa kucheza nafasi nyingi uwanjani, na leo kila mmoja amemuona. Alianza kucheza katikati, baadaye akaja akarudi kwenye fullback, na maeneo yote ambayo amecheza kwenye kiwango cha hali ya juu sana. Lakini timu yetu kiangalia inaweza ikakuchanganya kwa sababu ina mchanganyiko wa vitu vingi. Nikikuuliza wewe kwa mechi hii ulioiona hapa, kipi kikosi cha kwanza cha Mwalimu Fadlu, you will never get, kwa sababu kinachanganya vibaya mno. Kila mchezaji ana ubora wa hali ya juu, na hiyo ndio Simba ambayo sisi tulikuwa tunaitaka.
Kwenye safu ya ulinzi pengine tuzungumzie, tunaona Rushine Derek ameshika nafasi ile, pengine tunaona pengo lake na kwenda kuzibika, hasa ameondoka Che Malone Fondoh.
The Rock Rushine D takoma mwaka huu.
Urudi hapo.
Majina haya yanaombea
Rudia tena.
Mshazoea zoea Kapilimba na kwa mnalijua ili hapa sasa. Rushine D tumwa ameonyesha uwezo wa hali juu sana, kweli kweli, anazima, anaondoka na mali mashambulizi kwa juu kweli, haikuwa Kumwachia Che Malone, lakini tuliweza kumwachia Che Malone kiroho safi kwa sababu tulifahamu replacement tuliyoipata ina ubora mkubwa kweli kweli, na leo tumeona katika mechi yake ya kwanza utulivu wa hali ya juu, nini tena, composure ya kiwango cha hali ya juu, anachukua, anaanzisha, anatuliza, partnership yake na Inspector Karaboue Chamou, baadaye akaja akacheza na Nangu, baadaye akaja akacheza na Hamza. Can you imagine? Ni mchezaji wa daraja juu sana, ni kiongozi vile vile kwa sababu ni mchezaji mkubwa, amecheza nchi nyingi za Maulaya huko, ana experience kubwa, ndio maana ana uwezo wa kufanya mambo makubwa kiwanjani.
Semaji, tumezoea kuona tamasha la Simba Day kutumika kuaga baadhi ya wachezaji ambao walikuitumikia timu yenu aidha kwa mafanikio makubwa, hata wengine sio kwa mafanikio, lakini msimu huu hatujaona swala hili. Ni ipi ni changamoto? Ukiangalia kuna mchezaji ambaye alitumikia Simba Sports Club kwa muda mrefu na kwa mafanikio makubwa, Mohamed Hussein akienda kwa wapinzani Young Africans, lakini pia issue ya Bajaber, tutegemee kumuona lini uwanjani? Mashabiki wa Simba wategemee kumuona lini uwanjani?
Utaratibu wa kutoa tuzo hauna muda maalum. Kuaga tuzo kuaga na agwa maiti. Tuzo hauna muda maalum. Pale ambapo muda ukifika na viongozi wakabariki. Kwa mfano leo amepewa tuzo Ali Sykes ambaye amefanya makubwa na Simba Sports Club miaka zaidi ya ngapi huko iliyopita. Kwa hiyo utaratibu huu upo na amepewa tuzo mzee Rupia ambaye amefanya makubwa na Simba Sports Club huko miaka mingi. Kwa hiyo utaratibu huu unaendelea kuwepo. Inawezekana mchezaji amefanya makubwa kipindi hiki, lakini tuzo yake akaja akapewa, au kiongozi tuzo yake akaja akapewa, au mwanachama au mdau tu ambaye anaipambania Simba akaja akapewa baadaye pale. Lengo ni kurecognize kazi kubwa ambayo ameifanya.
Lakini semaji, ulituahidi kwamba
Tumalizie saa 6 hii. Bajaber amefanyaje Bajaber Starboy?
Taarifa zilizopo ni kwamba ana majeruhi na
Nipe muda nikaulizie taarifa yake kwa daktari ili nikiwa na majibu niwe na majibu yaliyokamilika.
Semaji, uliwaahidi wana Simba kwamba leo ingetumika kuaga makapteni wao ambao wametumikia Simba kwa muda mrefu, John Bocco pamoja na Jonas Mkude, lakini kuwa tofauti. Pengine kuna changamoto yoyote ile?
Ni mmeenjoy ndugu zangu waandishi wa habari Simba Day. Kuna mahala labda tuboreshe kidogo. Na ninyi mmepata haki zenu, mmeingia kwa wakati.
Kama kawaida Simba hajawahi kuacha
Mmepata vibali kila kitu, kila mtu na mbuzi mmepata eh? Hakuna ambaye amekosa labda kibali cha kufanyia kazi, amenyanyaswa, hakuna eh? Kila mtu amenani eh? Basi sawa, nafikiri tumalize siku wanangu, au mnaonaje? Saa 6 hii tukapumzika. Sababu hiyo mnabidi mpandishe mapema. Watu waone. Ah, zawadi watu.
Mbuzi zile viungo.
Viungo.
Tunazo.
Waandishi wa habari sasa. Waandishi wa habari sasa. Tumchinje saa ngapi? Mko serious kesho tumchinje? Tumle na wali au tufanyaje?
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.